Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco amemteua askofu msaidizi Eusebius Alfred Nzigilwa kuwa askofu mpya wa jimbo Katoliki la Mpanda nchini Tanzania. Kabla ya uteuzi huo, Askofu Nzigilwa alikuwa ni askofu msaidizi wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Itakumbuka kwamba Askofu Eusebius Alfred Nzigilwa wa jimbo Katoliki Mpanda alizaliwa tarehe 14 Agosti 1966 jijini Mwanza nchini Tanzania. Alipata masomo yake ya sekondari seminari ndogo ya Mtakatifu Petro, jimbo Katoliki la Morogoro. Mnamo mwaka 1988 alishiriki katika mafunzo ya jeshi la kujenga taifa kwa mujibu wa sheria na baadaye alijiunga na seminari kuu ya Kibosho, jimbo Katoliki la Moshi, kwa masomo ya falsafa na yale ya taalimungu katika seminari kuu ya Kipalapala, jimbo kuu la Tabora. Baada ya masomo na majiundo yake ya kikasisi akapewa daraja takatifu ya upadri tarehe 23 Juni 1995 kama padri wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Kwa hakika mwaka 2020 anatarajia kuadhimisha jubilei ya miaka 25 ya upadri. Kuanzia mwaka 1995 hadi mwaka 1996 alikuwa ni padri mlezi nyumba ya malezi jimbo kuu la Dar es Salaam iliyoko parokia Mtongani Kunduchi. Aliwahi pia kuwa ni mkurugenzi wa shirika la kipapa la Utoto Mtakatifu kuanzia mwaka 1996 hadi mwaka 1997. Baadaye Kardinali Polycarp Pengo alimteua kuwa gambera wa seminari ndogo ya Visiga jimbo kuu la Dar es Salaam kuanzia mwaka 1997 hadi mwaka 1999. Baadaye akaendelea na masomo ya juu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam alikojipatia shahada ya kwanza ya elimu. Baada ya masomo aliteuliwa kwa mara nyingine tena kuwa gambera wa seminari ndogo ya Visiga kuanzia mwaka 2003 hadi mwaka 2008 alipolazimika kwa mara nyingine tena kurudi chuo kikuu cha Dar es Salaam kumalizia masomo yake katika sayansi ya elimu na hivyo kujipatia shahada ya uzamili. Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 tarehe 28 Januari 2010 akamteua kuwa askofu msaidizi wa jimbo kuu la Dar es Salaam na kuwekwa wakfu tarehe 19 Machi 2010 wakati wa sherehe ya Mtakatifu Yosefu mume wa Bikira Maria na msimamizi wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Askofu Nzigilwa amekwisha hudumia watu wa Mungu akiwafundisha, kuwaongoza na kuwatakatifuza kama askofu kwa muda wa miaka 10. Jimbo Katoliki la Mpanda nchini Tanzania limekuwa wazi kuanzia tarehe 21 Desemba 2018 baada ya Baba Mtakatifu Francisco kuunda jimbo kuu jipya la Mbeya linalojumuisha jimbo Katoliki la Mbeya, jimbo Katoliki la Iringa na jimbo Katoliki la Sumbawanga. Wakati huo huo, Baba Mtakatifu akamteua Askofu Gervas Nyaisonga kuwa askofu mkuu wa kwanza wa jimbo kuu la Mbeya nchini Tanzania. Kabla ya uteuzi huo, Askofu Nyaisonga ambaye pia ni rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania alikuwa ni askofu wa jimbo Katoliki la Mpanda.
Mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa familia ya Mungu, niendelee tena kwa nafasi nyingine kualika katika azimisho la misa hii takatifu, tunapoendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai, afya njema na kwa ulinzi anaomjalia kila mmoja wetu pasipo mastahili yake. Bado tunaendelea na kumshukuru Mungu kwa zawadi ya Kristo ambaye alitufia sisi kwa ajili ya udhaifu wa kila mmoja wetu. Lakini zaidi ya yote tunaendelea kusherehekea ule ushindi ambao Kristo aliudhihirisha ulimwenguni kote wa kuyashinda mauti, ili mimi na wewe tuweze kupata ukombozi. Tutafakari sehemu ya maandiko matakatifu tuliyoisikia hasa kupitia azimisho la misa takatifu. Mahangaiko, matatizo na changamoto zinazotukuta katika maisha yetu ni chanzo cha kutomwamini Mwenyezi Mungu. Mahangaiko, misukosuko, visa na mambo mengine kama hayo yanayotokea katika maisha yetu ni chanzo cha kutomwamini Mwenyezi Mungu. Haya yanadhihirisha pia katika somo la kwanza tulilolisikia kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ile sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 7. Tumeona baada ya mitume wa Yesu kumpokea yule Roho Mtakatifu, waliweza sasa kutoka hadharani na kumhubiri na kumtangaza Kristo, lakini wakiendelea kuishi maisha ya amani, ya umoja, mshikamano na upendo. Na mitume wa Yesu kimsingi walikuwa na majukumu mawili. Jukumu la kwanza lilikuwa la kusali na kuomba. Walisali kwa ajili ya watu walioteseka, kwa ajili ya watu waliokuwa na mahangaiko, kwa ajili ya watu ambao walikuwa bado hawajaipokea ile Injili. Na jukumu la pili lilikuwa ni la kuitangaza na kuihubiri Injili. Lakini sasa wakati wakiendelea na hiyo jumuiya ya kwanza, kulitokea na mahangaiko ndani ya jumuiya. Watu waliteseka, watu walijali zaidi mambo ya miili yao, na watu walisahau ule wito ambao Kristo aliwaalika waufanye, wa kusali na kulitangaza neno la Mungu. Kwa hiyo Wayahudi na wale wakina mama wa Kiebrania kulitokea na mtafaruko, mahangaiko, sintofahamu iliyowapelekea sasa baadhi yao wakasahau yale majukumu ambayo Mwenyezi Mungu aliwaomba wayatimize. Sasa katika mahangaiko kama hayo, walitokea baadhi ya mitume, baadhi ya viongozi wao wakawakalisha, wakawasihi. Na katika kushauriana kwao, ile jumuiya ilitoka sasa na maazimio ya kwamba yatupasa sisi daima tulihubiri neno la Mungu, yatupasa sisi daima tuwe watu wa kusali, yani tushughulikie zaidi mambo ya kiroho, na ile sehemu nyingine ya mambo ya kimwili, ya mambo ya kijamii, nadhani Tuchague baadhi yetu. Kwanza, watu wenye hekima; pili, wacha Mungu; na tatu, watu waliojazwa na Roho Mtakatifu, ambao tutawapa majukumu ya kuwa mashemasi watakaowahudumia sehemu ya hawa wajane, watakaoweza kuzitatua changamoto zinazohusu jamii na zinazohusu miili yetu. Hayo ndiyo maazimio walioyaweka kwa pamoja. Na sisi mitume tuzidi kufanya kazi kuu mbili. Ya kwanza ya kulihubiri neno la Mungu, na kazi ya pili ya kusali na kuomba. Sasa tunajifunza nini kutoka katika hii jumuiya ya kwanza, sisi tulio sehemu ya wanajumuiya mbalimbali? Kigango chetu hiki cha Mwabilanda kinazo jumuiya nyingi, na katika jumuiya hizo lazima kutakuwa tu na changamoto, kutakuwa tu na mahangaiko, kutakuwa tu na visa mbalimbali ambazo baadhi ya changamoto hizi zinatusababisha sasa kuweka pembeni Ukristo wetu na kuvaa ule utu katika ile hali ya kibinadamu, ambapo sasa wakati mwingine tunajikuta pia hata tunamwalika shetani kututawala miili yetu na kusahau ile kazi ya Mwenyezi Mungu ambayo kwa kweli kila mmoja wetu ameitiwa. Sasa somo la kwanza linatualika kwanza kwa kupenda kusali daima.